Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMA kimewataka viongozi wa serikali kushirikisha vyama vyote vilivyoshiriki kugombea urais katika mazungumzo ya mkwamo wa kisiasa visiwani Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama hicho Hashim Rungwe amesema anashangazwa na vitendo vya vyama viwili pekee vya CCM na CUF kujadili mkwamo huo wa siasa.
Maalim Seif anatuambia kwamba eti ameambiwa kwamba uchaguzi utakuwa Februari. Eti. Huku nako Dr. Shein anaibuka anasema uchaguzi utarudiwa. Tunangoja tume itangaze. Kwani mazungumzo yenu yalikuwa yanazungumzwa ni kitu gani mlichokuwa mnazungumza humo ndani? Umefika wakati sasa mazungumzo juu ya mkwamo wa kisiasa Zanzibar yasiwe ya CCM na CUF peke yao. Tayari wameshindwa. Vyama vyote 14 vilivyoshiriki uchaguzi wa Zanzibar washiriki katika mkwamo huo. Tushirikishwe, nimeshaliongea sana hili, kama tunarudia. Washirikishwe.
Makamu mwenyekiti wa CHAUMA Zanzibar Mohamed Masud amesema hawakubaliani na hatua ya uchaguzi kurudiwa, badala yake watangaze matokeo ya awali ili kuepusha mgogoro wa kisiasa.
Sababu za msingi za kurejea uchaguzi wa Zanzibar, na kama zipo, ndio maana Jecha ameshindwa kutuletea sisi barua. Na kama ana sababu za msingi, afute matokeo kwa barua majimbo 50 ya Zanzibar, majimbo 50 ambayo yametolewa certificate, majimbo 54, majimbo 54 ambayo nadhani CUF amechukua 27 na CCM amechukua 27. Hali kadhalika kwenye ubunge ni hivyo hivyo, yako 51 nafikiri kwenye ubunge. Kwa hiyo afute kwanza. Akifuta kwanza matokeo yale, maana yake atakuwa na mamlaka ya kufuta uchaguzi wote wa Zanzibar.